Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Ebola yaacha watoto DRC bila wazazi wala walezi, UN yataka usaidizi zaidi. Nchini Mali nako mashambulizi yazidi kuongeza jinamizi kwa watoto. Na mashinani basi hii leo tunakwenda nchini Kenya kwa spika wa bunge la Seneti. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Agosti 13 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Idadi ya watoto walioachwa yatima au bila walezi kutokana na ugonjwa wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeongezeka zaidi ya maradufu tangu mwezi Aprili mwaka huu, na huduma za haraka zinahitajika katika majimbo yaliyoathirika zaidi ya Ituri na Kivu Kaskazini, limesema hii leo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kivu Kaskazini, harakati za kupambana na Ebola zikiendelea, UNICEF na washirika wake wanasema wameorodhesha watoto 1380 ambao ni yatima DRC, ikimaanisha watoto hao wamepoteza wazazi wote ama mmoja kutokana na Ebola tangu mlipuko huo ulipoanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Katika kipindi hicho hicho, watoto wengine 2469 wametenganishwa na wazazi wao au walezi ama kuachwa peke yao kwa sababu watu wazima wanafanyiwa uchunguzi au kupatiwa matibabu au wametengwa kwa kuwa walikutana na mtu aliyeathirika na Ebola. Kwa mujibu wa Pierre Fer, mkuu wa programu za ulinzi wa watoto wa UNICEF nchini DRC, ugonjwa huu umekuwa ni jinamizi kubwa na hususan kwa watoto. Watoto wanashuhudia wazazi wao wakipoteza maisha mbele yao au wakiona ndugu zao wakichukuliwa na kupelekwa kwenye vituo vya matibabu ya Ebola bila kujua lini au endapo wataweza kurejea. Wamegubikwa na simanzi, huku pia wakijaribu kuwafariji wadogo zao. Wengi wao wanakabiliwa na ubaguzi, unyanyapaa na kutengwa. Merix Mercado ni msemaji wa UNICEF Geneva, anasema UNICEF inashirikiana kwa karibu na wadau wengine pamoja na jamii ili kuwabaini haraka watoto walioathirika na kuwapa msaada unaohitajika.
This rapid increase requires a ramp-up of specialized care to address the extensive physical, psychosocial, and social needs of these children.
Ongezeko hili la haraka linahitaji huduma maalum haraka ili kushughulikia kwa kina mahitaji ya kisaikolojia, kimwili na kijamii ya watoto hawa.
To date, UNICEF has trained 906 psychosocial assistants and psychologists who are trusted by the community to provide individualized assistance to these children.
Hadi leo UNICEF imewapa mafunzo wataalamu wa saikolojia na wasaidizi 906 ambao wanaaminiwa na jamii kutoa msaada mbalimbali kwa yatima na watoto waliotenganishwa.
Ameongeza kuwa ukizingatia idadi iliyoongezeka zaidi ya mara mbili, jitihada zaidi zinahitajika haraka ili kuongeza msaada huo, hususan katika eneo la Beni ambalo limeshuhudia ongezeko kubwa la yatima. UNICEF inasema kwa yatima ambao wamepoteza wazazi wao wote, mahitaji yao ni ya muda mrefu. Wataalamu wa saikolojia wanajitahidi kuwaweka na ndugu wa familia zao, japo si jambo rahisi kutokana na changamoto za kiuchumi.
Kumekuwepo na ongezeko la visa vya ukatili dhidi ya watoto nchini Mali mwaka huu wa 2019, hususan mauaji na kuwakata viungo vya mwili, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na wadau. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo inanukuu taarifa za awali za Umoja wa Mataifa zikionyesha kuwa watoto 150 waliuawa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2019 na wengine 75 walijeruhiwa katika mashambulizi ya ukatili. Aidha, uandikishaji na utumikishwaji wa watoto katika vikundi vilivyojihami uliongezeka marudufu ikilinganishwa na wakati kama huo mwaka 2018, na zaidi ya shule 900 bado zimefungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore anasema wakati ukatili ukiendelea kusambaa nchini Mali, watoto wako hatarini zaidi ya kuuawa, kukatwa viungo na kuandikishwa jeshini. Bi Fore amenukuliwa akisema kwamba tusikubali kuteseka kwa watoto kuwe kitu cha kawaida. Ni lazima pande zote wasitishe mashambulio dhidi ya watoto na kuchukua hatua zinazohitajika kuwaepusha na hatari yoyote kwa mujibu wa sheria za kimataifa za sheria za haki za binadamu. Watoto wanapaswa kuwa wakienda shule na kucheza na marafiki zao, lakini sio kuwa na wasiwasi kuhusu kushambuliwa au kulazimishwa kupigana. Ongezeko la vitendo vya ukatili limeongeza pia mahitaji ya ulinzi kaskazini na katikati mwa Mali. Umoja wa Mataifa unasema katika eneo la Mopti, ongezeko la uhasama wa jamii na uwepo wa makundi yaliyojihami umesababisha mashambulio ya mara kwa mara ambayo yamesababisha kuuawa na kukatwa viungo kwa watoto, kufurushwa na kuondokana na familia zao na kuwa katika hatari ya ukatili wa kingono na kiwewe. Takriban watoto 377,000 wanakadiriwa kuhitaji msaada nchini Mali.
Na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutaelekea nchini Kenya kwa spika wa bunge la Seneti Beatrice Elachi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala zaidi. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele. Kutoa ni moyo, walisema wahenga, ambapo nchini Ecuador mwanamke mmoja mmiliki wa hosteli ndogo alipowaona Wavenezuela wakifika nchini humo aliona anapaswa kutoa msaada bila malipo, na ameendelea na huduma hiyo, na sasa wengi wamekuwa sehemu ya familia yake. Grace Kaneiya anakufafanulia zaidi.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR inamwonyesha mwanamke huyo anayefahamika kwa jina Carmen kwa vicheko na bashasha akikumbatiana na wakimbizi na wahamiaji waliofika katika hosteli yake mjini El Juncal. Kisha Carmen anaonekana katika pilka za hapa na pale kuweka mambo sawa kwa wageni wake na anasema
Wana machaguo mawili. La kwanza ni kuendelea na safari yao kwenye saa 11 au saa 12 jioni, lakini chaguo langu la pili ni kuja katika sehemu ya Bikaren au Bikandela kama wana Venezuela wanavyoiita, wanawake kuoga au kupata mlo au sehemu ya kulala.
Kila siku watu 20 hadi 70 hulala katika hostel ya Bi Carmen kabla ya kuendelea na safari yao. Wengine wanaamua kubaki hapo kwa Bi Carmen. Mmoja wa wageni wa hosteli hiyo ni Daniel kutoka Venezuela, anasema
Tulikuwa tumechoka na tumechafuka, tukaja hapa kwa mwanamke huyu na sasa amekuwa kama mama yetu.
Wageni wapya wanaowasili wamekuwa sehemu ya familia ya Bi Carmen. Bi Carmen mwenyewe anaeleza akiwarejelea wote kama watoto wake.
Watoto wangu wote wanaona ninachokifanya. Wengi wao huja kunisaidia kupakua chakula, kukaa na kuongea, kusikiliza na hata kulia pamoja. Ninafahamu miongoni mwao kuna atakayekuwa mkarimu. Hilo ndilo jambo pekee la muhimu katika maisha. Ninaweza nikawa sina pesa, lakini nina moyo kwa wale wanaokuja.
Na sasa basi ni mashinani, ambapo tunakutana na spika wa bunge la seneti Kenya akieleza mpango wa viongozi wanawake bungeni kuhamasisha amani katika jamii.
Kwa hivyo sisi kama kina mama tunasema kama hii handshake ndio ilifanya kweli tukatulia, basi ni jukumu letu tuilinde, tuhakikishe kwamba tumeipeleka kule mashinani ili wasiseme tu ni handshake. Handshake hiyo ilikuwa inamaanisha tunaunganisha Wakenya. Handshake hiyo ilikuwa inamaanisha kuanzia leo tunaweza, rasilimali yetu ni ya kugawanyishana, kila mmoja apate angalau. Kila kabila ijisikie iko ndani ya serikali. Kila kabila watoto wanapoenda shuleni wanajua sisi ni Wakenya, sisi wote tumeingia shuleni. Kama ni matibabu, unaingia katika hospitali, unajua wewe ni Mkenya, unatibiwa. Kama ni kutafuta biashara, wewe ni Mkenya, uko na haki ya kwenda popote kufanya biashara.
Shukrani sana Beatrice Elachi kwa maoni hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena basi kesho kwa habari zingine. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.